Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kiujumla, awali ya yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ufalme wote ni wake na umpa mtakaye na umnyima amtakaye. Utukufu na rehema zote ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania, naomba mnisikilize kwa makini. Tanzania ni nchi kamili, ina miongozo yake. Kipindi cha nyuma kulikuwa hapa na mgogoro wa DP. Katika ule mgogoro ulikuwa umeshikwa sana na baadhi ya viongozi wa dini, sio wote, baadhi. Mwaipopo na baadhi ya watu tulipiga kelele tukasema, jamani, hapa tunavyoona kuna elementi za udini na chuki za udini. Baadhi ya Waislamu na wakashirikiana baadhi ya Wakristo, si wote, baadhi wakatushambulia siku tuona kwamba sisi hamnazo, hatuna akili. Lakini kwa bahati nzuri nikasema, jamani, kinachotumaliza hasa sisi Waislamu na baadhi hata ya Wakristo ni uwezo tu mdogo wa watu kufikiri. Watu wengi, hichi ndio kinachotufikisha pabaya nchi hii. Kule Mbeya kuna mchungaji amefungwa. Yule mchungaji bahati nzuri namjua vizuri, ni Mnyakyusa mwenzangu. Lakini mchungaji yule ni mshenzi, sijawahi kuona. Hata ningekuwa mimi ndo naendesha serikali ningemfunga. Ningemfunga kabisa. Kwanza nataka niwaambieni, nataka nikuelezeni na mfanye utafiti. Hakuna serikali inayopenda viongozi wa dini na kuwathamini na kuwapa kipaumbele kama Tanzania. Na hii labda mnasema ni ushamba, watu hamtembei. Watu hamtembei. Tanzania ndio nchi katika nchi za Afrika inayopenda viongozi wa dini na kuwaheshimu na kuwapa kipaumbele, ni Tanzania peke yake. Wallahi billahi tallahi, na hapa ni Tanzania peke yake. Wewe anzisha dhehebu unalotaka, dini unayotaka, madam usiingie kwenye misingi ya kinchi. Tanzania serikali haina shida. Sasa huyu mchungaji kule Mbeya kazi yake kubwa mimi nimemfuatilia sana. Na mimi nafikiri labda ni wachungaji wasiokwenda shule. Kwanza ni mchungaji ambaye haelewani hata na wachungaji wenzake. Lakini acha hilo, kabla tujaenda mbele sasa msikilizeni mchungaji huyu. Tena ni askofu, sio mchungaji, bishop. Ndio anathibitisha udini. Anathibitisha udini kabisa na anauzungumza. Kumbe chuki yake hata alivyoalikwa pale mkutanoni Temeke pale wanajiita wanaharakati, ilikuwa ni kwenda kupromoti udini kama tulivyosema. Kumbe chuki yake ni udini. Sasa tukiendesha dini kwa mifumo hii ya kuwagawa Watanzania, au chuki ya Samia umchukie kwa sababu ni Mzanzibari au ni Muislamu, kwa kweli nchi itafika sehemu itashindwa kutawalika. Hebu msikilizeni huyu askofu.
Wakati wa Magufuli alikuwa anawatoa mashehe kutoka gerezani, anawatoa mashehe wakaendelea ibada za waumini. Amekuja rais Muislamu anaanza kuwachomeka Wakristo wachungaji gerezani. Hii ni sawa au sio sawa? Nataka kufuata taifa letu la Kiislamu. Mnanyima wachungaji usajili na mnaofunga jela. Mbona misikiti inasajiliwa? Tuacheni Watanzania, tumeishi miaka mingi tukiheshimiana, tukipendana, Waislamu kwa Kristo hajagombana, lakini kila mtu aachiwe aendeleze kama alivyoitwa na mtume wake. Hii tabia kusabotage upande mmoja mnawafunga huku wanaachiliwa, hiyo hapana. Ndio maana anza kupata mawazo makubwa. Kwa nini walivyokuja DP World waliahidi kujenga msikiti Mbeya? Kule kule Mbeya na unajengwa msikiti, kule kule Mbeya wanafunga makanisa. Wanajua Mbeya ni Mbeya, ina uamsho toka miaka ya nyuma. Ukristo uliingilia Mbeya, Upentekoste uliingilia Mbeya, uamsho ulianzia Mbeya. Wanaanza sasa walete bandari, ni mkakati ule ule, waingize Waarabu.
Waingize na Uislamu. Baada ya kujenga kanisa na msikiti Mbeya, wao wanajenga msikiti Mbeya, huku wapiganaji kama kina Mwakipesile wanawafunga jela. Wanaitaka Mbeya iwe Mbeya ya Kiislamu. Yaani mapigano ya askofu, askofu samahani. Naomba kutolee mfano, njoo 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 na mlinzi wako. Kutoe tu mfano baba askofu. Maana mifano mingine ni ya tunataka tupigane mimi na baba askofu hapa. Tupambane, sio? Lakini baba askofu huyu mlinzi wake mkabe. Kaba mshike vizuri asinipige. Mimi nimshindie. Shikilia vizuri please. Alafu mimi mwenzangu ameshikilia, shika mikono ndugu yangu, shika kabla nini? Ameshikilia mikono, mimi namshindilia tu ngumi. Huku ameshikiliwa mikono. Ili mapigano sawa. Acha makanisa yaendelee, misikiti iendelee, taifa mfuate mambo ya maendeleo. Acha kujiingiza kwenye mambo ya dini. Vita ya dini ni kubwa, ninyi serikali hamtaiweza.
Nafikiri mmemsikiliza askofu. Askofu anamtetea yule mchungaji wa Mbeya. Sasa nataka nieleze maneno alikuwa anayasema. Kwanza, mchungaji wa Mbeya yule, mimi nafikiri ni shule. Na hii kulazimisha kutaka umaarufu kwa mambo ya kipuzi, mwisho wake ndio hapa. Wewe askofu unasema kwamba yule amefungwa kwa sababu ni Mkristo. Serikali ya Samia imeanza kufunga Wakristo, inawapendelea Waislamu. Haya ni maneno ya kutafuta kiki na ni ya uongo. Tena wewe ni muongo na nafikiri shule huna. Nyinyi ndio watu wabaya mnaotaka kuwagawa Tanzania kwa ajili ya dini zao. Sasa Waislamu nisikilizeni, nikupeni na mfano. Kwanza, huyu askofu mchungaji aliyefungwa kuonekana ni mchungaji zuzu, alikuwa hana maana yoyote. Kwanza haelewani na wachungaji wenzake wafuatao. Kila siku nimemfuatilia mimi. Kwanza haelewani na mzee wa upako Anthony Lusekelo, haelewani naye, alikuwa akimtukana kila siku, lakini Lusekelo hakumjibu. Haelewani na mchungaji Mwamposa kila siku, na Mwamposa ni Mnyakyusa mwenzake, wote wanatoka Mbeya, lakini alikuwa haelewani naye kila siku kumshambulia Mwamposa. Sasa serikali imempa Mwamposa ahubiri dini yake. Wewe serikali imekupa uhubiri dini yako, lakini wewe unataka ujifanye ndio utamaliza kiu ya Wakristo nchi nzima. Lakini Mwamposa kwa busara yake hakumjibu, alikaa kimya tu. Akaacha huyo, akaenda kumshambulia Dr. Jodevi ambaye anajiita mtume na nabii pale Arusha. Kamshambulia we Jodevi, akakaa kimya wala kumjibu. Akaacha huyo, kamshambulia Kakobe. Kakobe kakaa kimya hakumjibu. Acha huyo, kamshambulia wachungaji wote, kawashambulia mpaka ule mchungaji wa Kilutheran yule huwa anafanya mikutano mikubwa sana, Mwakasege. Wallahi bilahi, kamtukana Mwakasege ni sawa na baba yake, anaweza kamzaa kabisa. Mwakasege ni msomi, kaenda shule, katika wachungaji wenye sifa nchi ambao hawajiingizi kwenye migogoro ya kisiasa wala ya kidini, yeye anahubiri Ukristo wake tu. Ni Mwakasege, sijawahi kumuona mimi. Wallahi billahi, Waislamu na hata msoko Waislamu nyinyi mtakuwa mashahidi. Huyu bwana kamshambulia. Sasa hawa wote wana wafuasi wao, wako ndani ya serikali, wako nje ya serikali, wanao hivi. Wote kwa mchungaji mwenye akili kweli? Kila mchungaji hafai. Wewe ndio mkweli, wewe ndio mkweli, ukweli wako kwa. Sijawahi kumuona huyu bwana amesimama kanisani anaamrisha watu mema, kukataza mabaya. Kila siku ni kutukana tu watu. Acha hiyo. Huyu bwana kaanza kumshambulia paka Ackson Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na ni spika wa bunge, kila siku kumtukana tu. Aya, huyo Ackson ni Mnyakyusa mwenzako, ni mbunge wako, upo ndani ya jimbo lake, lakini wewe kila siku kumtukana. Acha huyo. Huyu bwana kila siku kumtukana RCO, na wote ni Wakristo wenzake. Kuna Muislamu hapo ulikuwa na ugomvi naye kusema kwamba umefungwa kwa hila za Waislamu Uislamu. Sasa unamuingizaje Samia Suluhu ya askofu? Uone kwamba ndio una chuki na rais, una chuki na Uislamu, sio unapanda mbegu chafu. Acheni tabia hizi. RCO wa mkoa wa Mbeya ni Mkristo mwenzake, amekuwa akimkamata na kumhoji huyu bwana. Kwa macho yangu na masikio yangu nimemsikia, angalieni klipu zake za nyuma, anasema kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameua mtoto wake. Hebu kweli kiongozi mwenye akili Mchungaji mwenye akili unaweza kutamka maneno kama hayo? Swala la kuua linataka ushahidi red handed. Umemuona akimdunga kisu, kama kweli kamuua, kwa nini usipeleke ushirikiano kwa idara ya jeshi la polisi ili ifanye uchunguzi, kwa sababu hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Kama kweli mkurugenzi wa usalama au usalama wameua mwanao, usalama wa taifa, angekamatwa tu mtu yoyote aliyeshiriki mauaji. Sasa huyu ndio mnakwenda kumtetea na kutweka mzigo wa Uislamu. Sasa angalieni mbele alivyokwenda mbali mchungaji alivyokuwa naibu Busa. Mimi namuita ni Bubusa au Kilaza. Samahani kwa kutumia lugha kali, nimeitumia lugha kali. Kilaza sio tusi, kilaza ni mtu ambaye uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, umelala. Ndio maana ya neno kilaza. Sasa huyu mchungaji inawezekana naye ana matatizo ya kufikiri. Huyu anayeropoka kama maneno hapo. Hata huyo hakimu aliyemfunga ni Mkristo mwenzie. Na huyu bwana hakufungwa kwa ajili ya Ukristo wake, tabia yake ya kutukana serikali, kutukana Wakristo wenzie. Ndio maana unaona wachungaji wote wenye akili wote wamekaa kimya tu. Hivyo ndio hata unaambia serikali ingefunga mchungaji mwenye akili, mchungaji kweli anayechunga kondoo wake, wachungaji wangekaa kimya au maaskofu? Na mshangaa tu hata Mama Makula sijui Mama Shika Mama Langa sijui ni askofu gani huyu mzee. Unajizalilisha kakaangu Mnyakyusa mwenzangu. Hakuna Mnyakyusa bubusa namna hiyo askofu. Acha hayo mambo. Unavunja heshima yako. Wanyakyusa ni watu wenye akili, ni watu walikwenda shule zamani, ni watu wamesoma. Hawezi kutetea mtu mjinga kama huyu. Mimi ningemwona na akili kama angesimama kuomba radhi. Acha hilo. Huyu askofu anayesema hapo, mliyemuona, mmemsikia anazungumza mpaka jambo la DP World. Hamuoni kwamba mtu ni mdini kabisa huyu? Anasema kwamba DP World jambo la kwanza walitoa ahadi ya kujenga msikiti Mbeya. Kwani umesikia nchi inakataza Waislamu wasijenge misikiti? Au inakataza Wakristo wasijenge makanisa? Mbona kule Zanzibar ni Waislamu watupu, lakini Wakristo wako na wamejenga makanisa na waziwiwi? Na kama yuko Mkristo aliyeziwiwa akienda serikalini akishtaki atapewa haki yake, kwa sababu hii nchi sio Islamic country wala Christian country. Muislamu ana haki ya kujenga kanisa, msikiti popote, na Mkristo ana haki ya kujenga kanisa popote na kufanya ibada yake na kulindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madam tu usivunje sheria na kanuni. Alafu nasema mbona iko misikiti ambayo haijasajiliwa? Ionyeshe iko wapi? Kama wewe unaijua askofu misikiti haijasajiliwa, ionyeshe. Na kama haijasajiliwa itasajiliwa tu. Na huyu bwana msidanganye watu, akufungwa kwa kosa la kusajili kanisa. Uongo, mnadanganya watu. Kafungwa kwa maneno yake machafu. Serikali inaweza kukusamehe tu. Kusajili kanisa kutokusajili sio kosa la kumfunga mtu. Wallahi mimi na imani hiyo. Ila amefungwa kwa ushenzi wake. Huwezi kuwa unatoka mahakamani, kesi iko mahakamani, ukirudi unaishambulia serikali. Unaishambulia. Hata tukisikia mtu fulani katoka kwa rufaa ya rais, kwa msamaha wa rais, mfungwa fulani ametoka kwa palo, usifikiri msamaha wa rais au palo inamtoa mfungwa mshenzi, kwa sababu unapofungwa umeenda kurekebishwa tabia. Sijui kama naeleweka ndugu zangu, mnaelewa mtu kufungwa unaenda kurekebishwa tabia. Sasa wale askari jela wanaangalia mfungwa fulani kweli kajifunza. Ikifika wakati wa palo, wale ndio wanaandika tabia zako nzuri, unatolewa kwa palo au msamaha wa rais. Sasa nimetaka kuliweka sawa tu hili jambo ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote. Hii nchi haina udini. Na mimi nasema Mwaipopo, mimi ni msema kweli tu. Mnaangalieni klipu zangu zote. Mimi wanasimamia haki na ukweli. Kama angelikuwa amefungwa kwa kudhulumiwa na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, wallahi mimi ningepaza sauti ningesema mchungaji kadhulumiwa. Kwa sababu hii nchi sio kudhulumu watu, lakini alichokipata ndicho alichopanda, anavuna alichopanda. Huwezi kuwa unawashambulia wachungaji wenzako, unashambulia viongozi wa serikali, unashambulia kila chama, we kila mtu ni kumtuka. Sasa mwema ni wewe peke yako. Hata tunapokosoa tukosoe kwa kuwataja watu majina yao. Hata mimi ninapoishambulia BAKWATA naizungumza BAKWATA kwa ushahidi kwamba ikufanya hapa, ikufanya hivi. Siwezi kuwa namshambulia, navunja heshima tu ya kila shekhe, unavunja heshima ya kila shekhe. Viongozi wa serikali wote wabaya, Wakristo wenzako wabaya, Waislamu wabaya. Sasa wewe utaishi na nani? Na hata hao wafuasi mnamfuata huyu bwana, mimi nashindwa kuelewa. Sijui mnakuwaje nyinyi Wakristo, baadhi yenu, si wote. Kwa ndugu zanguni, hawa maaskofu kama hawa waogopeni kama ugonjwa wa ukoma. Nimalize na kwamba Juzi nimemwona Mbowe, nikushukuru sana bwana Ekaeli Freeman Mbowe. Umezungumza maneno mazuri sana kule Zanzibar kwenye mkutano wa baraza la wazee wa Chadema. Umewakataa sasa kina Slaa, umewakataa na Slaa sasa nakushangaa. Juzi nimekuona huko Mwanza unahangaika kufanya kongamano. Sasa kongamano Slaa unafanya wewe kama nani? Wewe sio Chadema, wewe sio Kafu, wewe sio CCM. Wewe ni raia tu, mtu wa kawaida, sio kiongozi wa dini tena, sio padre. Aya, unang'ang'ania ndio hayo unasema mnapanda chuki tu za udini. Ni udini tu Slaa, hakuna kingine. Huu ndio umejidhihirisha udini. Waaskofu anayesema kwamba Mbeya Wakristo wengi, kwa nini ajengwe makanisa? Kwa nini ajengwe misikiti? DP World wamesema watajenga msikiti. Ala. Wewe bwana vipi msikiti huko hata Vatican, ndani ya Vatican huko msikiti, nenda kaangalie. Wageni wa papa wakienda wanasali msikitini ndani ya Vatican huko msikiti. Kaangalie. Makanisa yapo mpaka Iraq. Unashangaa ni kuonesha kwamba Waislamu hawana chuki na Ukristo. Makanisa mpaka Iraq yapo, Saudia yapo makanisa. Wallahi wa billahi wa taala. Omani lipo kanisa. Mimi nimekwenda Omani, nimeliona kanisa na hakuna Mkristo hata mmoja Muomani. Lakini Sultani Qaboos kwa kuonesha wanaokaa hapa wengine sio wote Waislamu. Wazawa wa Omani sio Wakristo, hakuna Wakristo. Lakini Sultani Qaboos akasema, sitaki udini wala kuwakela watu na dini zao. Kajenga kanisa Sultani Qaboos kwa gharama yake yeye mwenyewe. Na mufti wa Waislamu wa pale Oman anaitwa Sheikh Khalil akasema sawa tu, kwa sababu wanaokuja kusali ni wale diplomatic, mabalozi, wengine ni Wakristo, wazungu wengine wanakwenda pale ni Wakristo. Sasa waache. Sasa utasemaje Waislamu wana udini? Wangekuwa na udini si wangevunja yale makanisa yako kule Warabuni? Kwa hiyo mnazungumza maneno msiokuwa na elimu. Nendeni kwanza mkasome hata historia ya Ukristo duniani na historia ya Uislamu duniani. Acheni kupanda mbegu mbaya ya kufanya watu wachukiane katika udini. Ndani ya serikali wako Waislamu, wako Wakristo. Hivi hiyo mbegu mnaoipanda mnafikiri kimea itakuwa ndogo? Mkuu wa majeshi ni Mkristo, mkuu wa polisi ni Mkristo, mkuu wa usalama Muislamu, rais Muislamu, makamu wa rais Mkristo, waziri mkuu Muislamu. Sasa wabunge wako Waislamu, mawaziri wako Wakristo, wako Waislamu. Hivi mpande hiyo mbegu, nchi itakalika? Mimi nitegemea viongozi wa dini tukatae hii mbegu, ila tukemee dhambi na maovu wanaofanya Waislamu na Wakristo. Hii ni chuki tu ya udini na ukabila unakusumbueni, vitu ambavyo katika dini yetu ni haramu sisi. Wallahi, na hata Muislamu kuwa na udini ni haramu, kwa sababu mbola na anayemcha Mungu. Mungu amesema nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana, sio mpate kukejeliana. Aliyekuwa mbola kwenu ni mcha Mungu, na mcha Mungu anayemjua ni Mungu peke yake, wewe huwezi kumjua. Nenda kasome dini, baba askofu, wacha kudanganya watu. Na mimi nitakujibuni tu mpaka mtasalenda. Mbeya kwetu, na nitakwenda Mbeya na nitafanya mkutano Mbeya na nitayasema haya, wala unifanye lolote. Mbeya ndio nyumbani kwetu, pale Mwanjelwa kwa shangazi yangu, baba yangu aliishi pale. Sawa, Sai huku baba yangu mdogo yuko pale, Geoffrey Mwaipopo, nimemzika pale Sai. Mama yangu mdogo yuko pale, mke wa baba yangu mdogo. Wadogo zangu wako pale, kina Ayubu, kina Suma wako pale. Nimekulia wapi? Kule juu kule Ghana, pale kanisa la Moravian pale. Mdogo wangu ndio amepatia kipaimara pale, Henry yule. Opposite kanisa la Moravian kwa Mwakifuna pale. Nimekaa pale kwa bibi yangu Mwakifuna pale. Pale juu kwa shangazi yangu, ukipita Loleza juu pale Ghana. Ndio kwetu mimi. Nimekulia pale. Kakaangu mmoja alikuwa anaitwa pale Tom to London. Ndio vijana wa kwanza kwenda London. Ameshafariki. Yeye Tom na mimi nilikuwa naitwa Tom. Yeye mtoto wa shangazi, mimi wa mjomba. Kwa Mbeya ni kwetu mimi. Naposema mimi ni Mbeya kwetu, mimi Nyakyusa sasa pale Mbeya kwetu Mwakaleli Kandete. Kwa hiyo wala usibabaishe watu. Mimi nitakuja Mbeya na nitazungumza na watu wa Mbeya, Waislamu nitazungumza nao na Wakristo nitazungumza nao. Wewe muongo, una agenda ya siri na watu kama hawa fungeni tu. Eti tunasema Wakristo wanafungwa sasa. Wakristo wameweza kufungwa, kwani Waislamu hawajawahi kufungwa nchi? Hata Waislamu bora wamefungwa tena mpaka leo wako Waislamu wengine majela. Kaja kawatoa tu Mama Samia, maskini ya Mungu. Kwa kuwasamehe, sio Waislamu pekee, ametoa mpaka Wakristo. Kwani Lugemalila alikuwa Muislamu? Jamani, Lugemalila sikaachiwa.
Mkatoliki hasa alikuwa na jela anakwenda na msalaba wake, lakini mama kafika akamtoa. Yule Beniani yule mwenye kilemba singa singa alikuwa na Rugemalila, kwani Muislamu yule. Yule si singa singa yule, lakini mama akamtoa. Sasa mnapozungumza haya mambo, zungumzeni kwa pointi. Samia Suluhu na serikali yake ni viongozi ambao hawataki vurugu na mtu yoyote, tunawalazimisha. Swala la kupewa urais, jamani, hebu eleweni kwa Waislamu wenzangu, Qur'ani Mungu anasema yeye ndio umpa ufalme hamtakaye na unyima ufalme hamtakaye, umuinua Mungu amtakaye na umshusha amtakaye. Swala la urais, Mungu angalii ucha Mungu wala angalii dini wala jinsia. Mungu anampa yoyote anayemtaka. Watu wajue hilo. Msikae kama vijino pembe kwa mmenuna tu, utafikiri mmekula wakanga sumu. Samia ndio kishakuwa rais, heshimuni serikali yake. Ni lazima kuitii mamlaka. Hata Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapasa kuheshimiwa. Unakuwa askofu ambaye hata Biblia huijui bwana. Njoo nikusomeshe Bible mimi Mwaipopo. Ex pastors Mwaipopo, njoo nikusomeshe. Kwa kuhitimisha, nimalizie na wale watu wenye maradhi kama kawaida yetu. Nimekuwa napata simu nyingi sana kutoka Ulaya, Marekani, Warabuni, na alhamdulillah ushuhuda umekuwa ni mwingi. Ndugu zanguni, uchawi uko na ushirikina uko, na kwa bahati nzuri ni haramu kufanya mambo haya. Mtume wetu ametoa miongozo na Qur'ani imetoa miongozo. Wale watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kishirikina, ya kijini, ya kichawi, dalili zake ni hizi. Nisikilize kama unazo dalili hizo. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na uchawi, kwanza ni kuwa na mikosi hapa na pale. Huwezi kuwa na uchawi mwilini mwako au shetani na ukabaki kuwa salama ukawa kiumbe kizuri. Wallahi hakuna. Dalili ya pili ni mapigo ya moyo kuwa yanakwenda mbio. Dalili ya tatu, kusikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, kuchukiwa na watu, maumivu makali ya kichwa upande mmoja, miguu kuwa inauma sana na kupata moto, kusikia vitu vinachoma choma kama miba. Dalili nyingine ni kuota ndoto za kutisha, kushindwa kufanya tendo la ndoa, kuharibikiwa kila unalotaka kulifanya haliendi, kuchukiwa na watu, kupata pesa unapata lakini hujui inakokwenda, na wengine kupata paralyze, kustroke kabisa, kuitwa na watoto wako kwao ni mchawi, magomvi ya kifamilia ndani ya nyumba na maradhi yasiyotibika. Na kwa wale ambao hawawezi kufanya tendo la ndoa, iko dawa nzuri hapa inaitwa Hakuna Kulala. Hakuna Kulala kweli kweli, sio mchezo, shughuli yake pevu. Kwa hiyo usife moyo, tupigie simu kwa namba yetu hiyo hapo, tunasafirisha mpaka Ulaya kwa DHL. Dawa zetu hazina ushirikina wa aina yoyote. Tafadhali usitume message. Data mimi 24 hours iko wazi, nipigie simu ukiwa nje ya nchi. Ukiwa ndani ya nchi piga kwa kawaida tu, usitumie WhatsApp. Narudia, usitume message. Piga simu ukiwa ndani ya nchi kwa kawaida, ukiwa nje ya nchi piga kwa kutumia WhatsApp. Tunasafirisha dawa popote ulipo kwa DHL. Kwa Tanzania tunatumia mabasi popote ulipo tupo. Na kwa wale watu ambao hawawezi kufanya tendo la ndoa, wallahi utafanya mpaka utashangaa. Na wale watu wasiopata choo, mtu apati choo kabisa, wewe jiulize, chakula unakula kwa nini usipate choo? Utapata choo vizuri na utapata appetite ya kula chakula. Tutakupa dawa moja nzuri ambayo haina kemikali ya aina yoyote na utaenjoy vizuri sana, au halisi, lakini tutasafisha mwili wako uwe safi, tutatoa sumu, uchafu wote. Unakuwa likitambi la nini? Fagia uchafu umekaa tumboni humo ili uweze kurelax. Afya nzuri na kufanya unaweza kuenjoy. Ndugu yangu, maneno mengi machache yenye busara na uelewa ni bora zaidi. Mimi nikutakie mchana mwema. Kwa sasa Afrika Mashariki ni saa 8 kasoro kama sikosei, na kwa siku leo ni siku ya Alhamisi, tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la lawama. Kwa wale mlioko nje tutatofautiana masaa na siku. WhatsApp iko wazi na simu yangu iko hapo. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili kupata faida kubwa kabisa ya vipindi vyetu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.